Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Asubuhi, mchana au jioni, ukiketi barabarani, ukitazama watu jinsi wanavyopishana, mwingine anakwenda, mwingine anarudi, lakini kiuhalisia wote wanakwenda. Au mathalan kwenye jiji kubwa, mathalan Dar es Salaam, mtaa wa Kongo, ukiketi pale ukatazama jinsi watu wanavyopishana, mwingine anakwenda huku, mwingine anarudi, mwingine anaingia dukani, mwingine anatoka, mwingine anapanda gari, mwingine anashuka. Mathalan, au ukienda pale Mbezi, wengine ndio wanafika kutoka mikoani na wengine ndio wanapanda gari kwenda mikoani. Hivi ulishawahi kufikiria hawa watu wanakuwa wanakwenda wapi? Au mathalani ukiwa pale Mbagala, Dar es Salaam, ukitazama daladala zile, mwingine anapanda anakwenda Kariakoo, lakini mwingine ndiyo kwanza anashuka kutoka Kariakoo. Hivi ulishawahi kujiuliza hawa watu wanakuwa wanakwenda kufanya nini huko wanakoelekea? Mwingine anakwenda, mwingine anarudi, wanakwenda kufanya nini na wanakwenda wapi? Ambacho naweza nikakwambia ni kwamba lengo lao ni moja, yaani wanakokwenda wanaenda kufanya kitu kimoja, lakini sehemu wanazokwenda zinatofautiana. Mwingine anaenda Morogoro, mwingine anaenda Mwanza, mwingine anaenda Tanga, lakini lengo lao ni moja. Wapo katika maisha, hayo ndiyo maisha. Wapo katika majukumu, wapo katika dunia, wapo katika maisha. Wanatofautiana sehemu wanazokwenda, lakini lengo linalowapeleka ni lengo moja. Wanatafuta mafanikio. Mwanadamu katika maisha huwa anapitia dhoruba mbalimbali, yaani huwa anapitia vitu vingi. Anapitia tabu, anapitia furaha, anapitia huzuni muda mwingine, lakini anavumilia vyote hivyo. Unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu lengo lake ni kubwa, anatafuta mafanikio. Ukitazama katika mustawa wa mtu mmoja mmoja, Saidi, Juma, Mariam, Margaret, Joseph na Johni, kila mmoja katika wao wanatafuta mafanikio. Lakini ukija katika mustawa wa familia, familia ya mzee Katembo, familia ya mzee Rashidi, familia ya mzee kadha wa kadha, wote wanatafuta mafanikio. Lakini ukija katika mustawa wa jamii, kila jamii inatafuta mafanikio ya kijamii. Lakini ukipanda juu kidogo, utakuta kuna mustawa wa nchi. Kila nchi inatafuta mafanikio ya kinchi. Lakini hata dunia pia kuna mafanikio fulani inayatafuta. Sasa utaona kwamba kila mwanadamu anaishi kutafuta mafanikio katika ardhi hii, kwenda na kurudi, kuuza na kununua, kufanya kazi na kuacha kazi, kote ni maisha. Kulima na kuvuna, kote ni maisha. Lakini kila mmoja anatafuta kitu kinachoitwa mafanikio, yaani saada, ukamilifu. Lakini ukiniuliza mimi, mafanikio ni kitu gani? Ni swali ambalo inabidi tujiulize mimi na wewe, wala usiniulize peke yangu mimi, ila mimi nitakwambia kwamba mafanikio, kila mmoja ana mafanikio yake. Ndiyo, watu wote wanatafuta mafanikio, Lakini kila mmoja ana mafanikio yake. Leo hii mimi nikitaka nikwambie tu kwamba mafanikio ni kitu fulani, nitakuwa nimekufungiza sehemu ambayo wewe hujaikusudia wala hauko huko kabisa. Mathalan, kuna mwingine mafanikio yake ni kumiliki ng'ombe 10, 20, 30, 40, 100, hata 1000, lakini ni ng'ombe. Mimi nikipata ng'ombe wangu nikamiliki ng'ombe 30, nikawazidi wanakijiji wote hapa, nitakuwa nimepata mafanikio, yaani nitakuwa nimefanikiwa katika maisha. Mwingine nikimiliki heka 50,000 mathalan, ardhi kwa kiwango kadhaa, nitakuwa nimefanikiwa maisha. Lakini kuna mwingine nikifikia kiwango kadhaa, kiwango fulani cha elimu, basi nitakuwa nimefanikiwa maisha. Mwingine ni cheo, mimi nikiwa waziri, mwingine nikiwa mbunge, mwingine nikiwa rais, lakini mwingine nikiwa mwalimu wa shule ya msingi, nitakuwa nimefanikiwa maisha. Lakini na kadha wa kadha wa kadha. Mwingine nikimiliki tu nyumba nzuri, nikaoa, nikawa na watoto watano, gari ya kutembelea, nitakuwa nimefanikiwa maisha. Utaona wazi kila mmoja ana tafsiri yake ya mafanikio. Sasa siwezi nikakufungiza katika chumba ambacho hujakikusudia, wala sitaki nikwambie mafanikio ni kitu gani au mafanikio ni nini, lakini kila mmoja madamu anatafuta mafanikio, basi kuna njia ya kuyafikia hayo mafanikio. Ninachoweza tu kukuhakikishia kwamba mafanikio unayokusudia kuyapata unaweza kuyapata hatman bila shaka yoyote. Ndiyo, japokuwa wengine malengo yao au mafanikio kwao wanayatafsiri kwa tafsiri nyingine. Mwingine mimi nikiwa mchawi sana kuzidi wanakijiji wote hapa, ndio nitakuwa nimefanikiwa. Mwingine nikiwa mganga mkubwa wa kienyeji, mwingine nikiwa daktari, mwingine kadha wa kadha. Lakini nikuhakikishie tu kwamba mafanikio unayokusudia kuyapata inawezekana kuyapata. Mafanikio unayoyahitaji inawezekana kuyapata bila shaka kabisa. Mimi ninachokuletea ni njia ya wewe kuyapata hayo mafanikio unayoyatafuta muda mwingi. Unavumilia jua kali, njaa, kiu, huzuni, taabu na mashaka mbalimbali ukitafuta mafanikio. Muda mwingine unakaa chini, unahuzunika, unalia, unakata tamaa kabisa, unashindwa hata kutoka nje. Lakini nikwambie, mafanikio unayotaka lazima utayapata na inawezekana. Muhimu ni kufuata njia sahihi ya kuyapata mafanikio. Lakini ukikosea njia, bu'dan haihata, hautoweza kuyapata abadan. Huwezi ukakusudia kwenda Mwanza halafu ukapanda boti kuelekea Zanzibar, sijui kama utafika. Hivyo chagua njia sahihi katika kutafuta mafanikio yako. Ukikosea njia, kala. Hivyo mimi nimekuletea au nataka tuketi mimi na wewe tuzungumze, nikueleze njia sahihi ya kufikia mafanikio unayoyakusudia katika maisha. Kuwa tayari kufuatilia, kuwa pamoja na mimi kufuatilia hatua kwa hatua, na nieleze kwa komenti kwamba wewe unadhani ni njia ipi bora ya kutumia katika maisha ili kufikia mafanikio. Au pia kama hutojali kwamba ni siri sana, unaweza ukaniambia pia mafanikio wewe unayatazama kwa mtazamo upi? Mafanikio ni kitu gani? Ila mimi nimekuahidi na kuletea njia ya wewe kufikia mafanikio. Walhamdulillahi rabbil alamin.